Simba amekuwa bora sana, wamepoteza pale. Anawekea sasa Gerson Fra Vieira, anaiomba John Raphael Bocco. Bocco MK14! Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema ni offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Sande Komba kutoka Kilimanjaro anasema offside. Alianzisha yeye Fra Vieira, John Bocco akaiomba.
Walifanya mashambulizi Simba kupeleka upande wa kulia wa Coastal Union, ikatafsiriwa, of course Kagere alikuwa ashaweka mpira nyavuni, lakini ikatafsiriwa kwamba John Bocco alikuwa ameotea, lakini katika hali ya kawaida kwenye marudio inaonyesha kabisa kwamba John Bocco hakuwa ameotea, alikuwa onside, lakini tayari ilikuwa imeamuliwa hivyo, lakini ni era ambayo huwa zinatokea na ilitokea kwa kutokuwa kwa sababu sisi hata wenyewe ni baada ya kupitia marejeo ndio tumeweza kuona kwamba
Alikuwa onside. Na mara nyingi,
Inawezekana ma linemen wametikiswa na hizi offside za Simba za karibuni karibuni.
lakini kimsingi wanasema kwamba yani ni afadhali mwamuzi sawa akosee kuwanyima goli kuliko kukosea kuwapa watu goli.
kwa kumnyima mtu goli kuliko ni kutoa goli.
Kwa hiyo ukikosea kumnyima mtu goli inakuwa haina impact kubwa kama kukosea kumpa mtu goli.
Kwa hiyo
Haina impact. Kama wangefungwa Simba ingekuwa haina impact.
Kikubwa kwamba
Maanake impact ina impact yake. Kama Simba wangefungwa kungekuwa hamna impact.
kama
hapo
Kama goli hilo linakataliwa afu Simba wanafungwa kungekuwa hamna impact.
impact inakuwepo, lakini kwa maana ya kimaamuzi kwamba unapokwenda kutoa goli ambalo sio halali, impact yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kukataa goli halali.
kuliko ni kutoa goli. Yaani sio matokeo mengine, yaani tukio ni moja.
Tukio ni moja moja.
Tukio ni hilo moja.
Ehe.
Sio tukio jingine labda kama amefungwa,
Ukompare hapana.
Ehe.
lile jingine ambalo linaongezeka.
Ehe.
Yaani tukio ni hili moja.
Ehe.
Kwamba kwenye principle ni kama principle za sheria, kwamba kwenye sheria za kawaida hizi ni bora kumsamehe jambazi kulikoni kumfunga mtu ambaye hajaiba.
Ana hajaiba.
Yaani uzito wa kosa
Wakosa.
Tofauti
inaaminika ni bora kumsamehe mtu ambaye bora kukosea kwa kumsamehe jambazi kuliko kumfunga mtu ambaye hajaiba.
kuliko kumfunga mtu ambaye ana hatia.
Kwa hiyo hata kwenye football vile that's the basic principle.
Kwa hiyo tumsamehe muuaji, tumwachie yule ambaye.
Hana hatia.
Kwa hiyo that's the basic principle. Ni bora kukosea mwamuzi kwa waamuzi. Ni bora kukosea kwa kumnyima mtu goli kuliko ni kukosea kwa kutoa goli lisilo halali.
Goli kuliko.
Swali langu mimi limekuja kutokana na pressure kubwa ambayo imekuwepo sasa hivi.
Yeah.
Pressure kubwa kwenye mtandao na kila eneo kwamba kumeonekana katika mechi kadhaa Simba wakifunga magoli ambayo yalikuwa yanaonekana yako katika hatua ya offside. Pressure hiyo imeenda kwa washika vibendera na waamuzi.
Mimi nafikiri kikubwa sio swala tu la Simba, kwa sababu ukiangalia malalamiko ya waamuzi kila unapoenda, hata ukienda mechi za nani, kila mtu analalamika.
Of course.
Kwa hiyo nafikiri issue ni swala tu katika mechi zote za ligi, kuna sehemu ambako waamuzi wetu bado wanatakiwa kufanya kitu kuweza kuongeza ili kuweza kupunguza malalamiko, kwa sababu hiyo nao ni binadamu, saa nyingine kuna human error na makosa yanakuwa yanatokea.
VAR.
Kwa hiyo kubwa kwa upande wao ni changamoto kuhakikisha kwamba hasa hii mipira ya offside imekuwa ikileta matatizo makubwa sana, either line 1 au line 2, ambako inabidi waweze kulifanyia kazi, kwa sababu mwisho wa siku watu wanafuatilia burudani. Sasa ukiona kila timu inalalamika, maana yake kuna kitu ambacho kinakosekana, na kama wao wako makini na ndio sehemu pekee ya maamuzi ya mpira wetu, wana wajibu kuhakikisha kwamba wanarekebisha hayo ili watu wapate burudani inayostahiki. Kama burudani ni 100% iwe 100%. Kile unapokuwa unatokea burudani ya 80% alafu ukaifanya kuwa ya 100, ile ladha nyingine inakwenda kupotea. Kwa hiyo kwa jumla nafikiri changamoto ambazo zimekuwepo, kwa lazima waweze kujitathmini aidha kwenye utimamu, kwa sababu ili uweze kuweza kuamua offside lazima uende kwenye tukio moja kwa moja, uweze kutoka nalo mpaka kuweza kumalizana nalo. Kwa kama utembee nalo.
Utembee na mpira.
Kwa kama utakuwa una spidi ndogo ukaachwa katika lile tukio, maana yake ni rahisi kuweza kufanya maamuzi ambayo pengine yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo ni jukumu ambalo la waamuzi kuweza kujitathmini na kuangalia wapi wanakosea na wapi waongeze kitu gani ili kuweza kuhakikisha matokeo yanakuwa ni ya fair.
Lakini hata hapa ukiangalia katika lile goli, of course ndio halikuwa goli, ilikuwa disallowed. Lakini unaweza ukaangalia pia ukaona pia errors kwenye safu ya ulinzi. Ndio kuna walinzi lakini bado chemistry ya namna ambavyo wanatakiwa kukaa pamoja. Ni namna gani kutakuwa na double, kwa sababu kuna wakati kuna double marking, kuna wakati kuna triple marking. Lazima kuwe na cyclic formation kwamba nikikupiga chenga, ukinipiga chenga mimi, Salamba yuko nyuma yangu. Ukimpiga Salamba mimi nishazunguka nyuma. Kwa hiyo tunakuwa tuna rotate. Sasa ukiangalia hapa safu ya ulinzi jinsi ambavyo walikuwa wanacheza Coastal Union, hapana shaka bado chemistry hiyo, muunganiko huu haupo.
Haiko sawa.
Hata ukiangalia of course ndio ilikuwa dakika ya kwanza. Angalia baada ya kupata mpira, ngoja turudishe nyuma kidogo.
Nyuma hapo hapo.
Ukiangalia kuanzia hapo baada ya kupata mpira, muangalie Alivyokuwa anaondoka Medie Kagere, ile movement yake alikuwa anafanya na alikuwa anakwenda na nani? Medie Kagere huyu hapa. Ukimwangalia alikuwa anakwenda na nani? Hapo ni miongoni mwa vitu ambavyo na walinzi walikuwepo, walinzi watatu wa Coastal Union. Umeona mlinzi huyu hapo, mlinzi huyu hapo na huyu hapo mwingine.
2, 3.
Lakini ukiangalia sehemu alikwenda kufungia, hapana shaka alipita katikati ya walinzi na hakukuwa na mtu aliyekwenda naye, kwa sababu katika hali ya kawaida hapo anatakiwa kwanza mlinzi mmoja lazima aende kukaa mbele ya mpira ili kumzuia alikuwa Boko, kumzuia asiwe na direct access ya kuweza kuliona goli ili amlazimishe pengine labda apige vipas au arudi nyuma. Lakini ukiangalia walinzi jinsi ambavyo walikuwa wamekaa hapo, hapana shaka bado ni moja kati ya makosa ambayo yalikuwa yameshaonekana, na ndio hata baadaye hata ile goli jingine lililokwenda kufungwa na Fraga na Fraga ni kama vile yanafanana.
Hata goli inafanana, yani ukiangalia inafanana.
Fraga alikwenda kukaa kwenye ile position na hili hapa ambalo of course lilifungwa katika dakika ya kwanza.